Mnamrowesha tope mpaka familia wanalizana hapa mkoani, unafanyika uchafu huo. Nani kakwambia ni ndio dini? Nani kasema? Tena wengine watoto wa mashehe, viongozi wakubwa Waislamu, tuko msikiti hapa, tunasali hamsa salawati, tunawatazama watoto wenu, tunakaa maskani pale tunacheka, wanasema kapatikana bwana harusi kapatikana, hey, mwanampata marai alikuwa akikimbia, lakini anamtia mkononi. Mnakaa maskani mnaona ndio kheri. Wallahi kwa Mwenyezi Mungu, Mungu hafurahi na hili. Kuanzia leo hii nife. Na mashehe wanaozesha tunawaambia kabisa wawe na leseni, ili wasitokee watu vichochoroni wakaenda wakaozesha. Mashehe wakate leseni, ni amri, wakate leseni, wapewe vitabu ili wakiozesha watumie vile vitabu. Sio watu from nowhere wanakuja wanaozesha watoto wetu, wanafanya harusi za kihuni. Harusi za kihuni, uchafu mtupu unafanyikana hapa. Kuna watu wameondoka na vilio hapa, wamekuja kwenye shughuli za watoto wao, wanakuta watu na harusi na pepo mahima mabovu. Wapi mmeyapata hayo? Ni msiba, si msiba? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Baba, unatoka kanzu yako mzuri, umevaa vizuri, kofia mzuri, unakuja msikitini, lakini wallahi una watoto 10, 15, hakuna mmoja aliyemwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, hawasali. Baba, wewe unasali, unatarajia kuipata pepo ya Allah? Wewe unasali peke yako ndani ya nyumba, wote hawasali. Ndio hawa wanatuhangaisha, wanafuta bangi, tunawaona. Mnasikia askari hawafanyi kazi. Askari wanafanya kazi, lakini na nyinyi mtoe ushirikiano kama wazazi. Mtoto wako anauza bangi, anavuta bangi, unamuona, unajua Allah kashikataza bangi, wewe unamwacha mtoto wako anavuta bangi. Allah ameshakataza, kishasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, innal khamr wal maisir wal ansab wal ansab rijsun min amali shaytani fajtanibuhu. Kashasema Mungu, enyi mlioamini, hakika ulevi, kataja kamari. Watoto wadogo wanabeti sasa hivi hapa, wanabeti watoto wadogo wanacheza kamari. Wazazi mnajua wanaiba, watoto wamekuwa wahalifu, wanaiba, hapabariki kitu kwa sababu watoto wanabeti, watoto wadogo ndani ya Pemba hii. Hichi ni kikao karibu cha 60 nafanya au zaidi. Hakuna dhambi inayofanywa hapa ambayo sijui, kwa sababu wananiambia wenyewe. Watoto wanauza bangi hapa kama njugu. Nakumbuka siku ile nilisimama pale nikawaambia, na wengine walikuwa washaanza kupiga watu visu hapa hapa, wanawapiga visu wakiwanyang'anya simu watoto wa Kiislamu wenyewe. Haji mtu kutoka sehemu nyingine akaja akafanya uhalifu hapa, ila ni watoto wetu tunawajua wanavuta bangi, wanauza bangi, lakini ukiambiwa unasema mimi simo, kwa kuwa si mwanangu. Hili halikubaliki. Lazima tushirikiane. Kama tunataka pepo, tuipate pepo sote. Hakuna pepo ya mtu mmoja mmoja. Allah anasema kuntum khaira umma, lazima tuwepo watu sawa, ukhrijat linnasi, sawa, ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Lazima tuamrishane mema, tukatazane mibaya, kwa sababu kama umekuja kusali, baba uko mbele, safu ya mbele, watoto wako wamewaacha kule, wewe je, unasali Ijumaa? Jiulize, kwa sababu Allah ameshasema ar-rijalu qawwamuna 'ala nisai. Wewe ni kiongozi, baba, itakiwa wewe uhakikishe kwamba ahli baiti wa kwako nyumbani wote ni watu wema, huna mtu mbaya, unakuja kusali nao hapa. Lakini wakati wa sala Ijumaa ndio uhalifu unafanywa. Kama ni bangi ndio anayevuta kwa nafasi. Anayevuta bangi ni nani? Ni watoto wetu. Wako huko wanavuta bangi sasa hivi, wako hapo msikitini, tunawaona na tunayajua, tunafumbia macho. Wewe ukinifumbia macho, Mungu analiona. Huna dhambi itakayotendwa na familia yako, ukaifumbia macho, Mungu akaifumbia macho. Hawezi kuifumbia macho. Na nikwambie baba, mababa tumepoteza sawa nafasi zetu kama wazazi, na hili ndio kinachotusumbua sawa, Mababa hasa wa kiume, kwa sababu Mungu ndio katutaja kwanza, sawa. Mungu katutaja sisi arijalu qawwamuna, ndio tusimame. Hapana, unakwenda kusema mimi mtoto kanishinda, mtoto miaka 7 8, unakuja polisi unasema kanishinda mimi mwanangu. Kweli inaingia akilini, wakati mtoto ni muomba kwa shida na Mungu akakupa. Angarudi kwenye maandiko, ulivyomuomba mtoto na Mungu akakupa, na Mungu alishana kwa mikono yake. An-Nahl 78, Sura An-Nahl 78, Allah anasema wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an wa ja'alakum sam'a wal absara wal afidata la'allakum tashkuruna. Haya ndio maneno ya Allah kwamba Mwenyezi Mungu amewatoa katika matumbo mama zenu mkiwa hamjui kitu, hamjui chochote. Mtoto akizaliwa hajui chochote, lakini waja'alakum sam'a, Mungu akakujalieni usikivu, kitu cha mwanzo mtoto. Wana sayansi sawa, na dini inatuambia mtoto akiwa tumboni anaanza kusikia kitu cha mwanzo kuliko chochote. Cha mwanzo yuko tumboni, akiunga tu.
Basi Mungu akianza kufanya rehema zake katika uumbaji wake, anaanza kusikia. Kiungo cha mwanzo ni usikivu. Ndio akasema jaalakum sama, lakini cha pili wal absara. Akishazaliwa akianza kunyonya ziwa la mama anaanza kuona, mwili ukianza kufanya vitu vyake. Lakini wal afidata, na moyo Mungu kautaja kwa sababu ndio yenye kuzingatia, kufahamu mambo. Viungo vitatu ni neema kubwa hapo akazitaja. Lakini Mungu anasemaje? La'allakum tashkuruna, ili nyinyi mpate kunishukuru. Tunamshukuru Allah kweli? Unampata mtoto kwa shida, mama anabeba mimba kwa shida mpaka anamwachizisha mtoto, na Allah akamsifu kwenye sura Luqman. Baba upo umekaa kimya miaka 7 8, nasema kanishinda mwanangu, kanishinda huyu, hendi chuoni, hendi skuli, umekwenda madrasa zinanuka, watu wote ni watoro, wazazi mpo unamsindikiza sindikiza ende skuli, lakini Qur'ani haitaki. Qur'ani wameitupa. Madrasa nyingi zilizopita Qur'ani haisomwi. Kama wataka muyajue, watoto wanasema, wameniambia wenyewe wanafunzi, ukienda skuli mama anakutizama, ukirudi skuli hakwambii nenda chuoni, na akikwambia nenda chuoni hakwambia nenda ukacheze na wenzako usimfanyie kelele. Maana yake kwenda kusoma Qur'ani ni kwenda kucheza na wenzake kule. Ndio maana baraka imeondoka, Qur'ani haisomwi kwa sababu watoto wanakusikiza wewe mzazi umemshikilia katika kitu gani? Akiona kwamba dini unaipuuza, yeye ataipuuza mara 15. Wewe ukipuuza ibada mara moja, yeye mara 100. Ndio maana ukakuta watoto wetu tutakusali hawasali kwa sababu tumewapuuza. Tumewapuuza kusimamia hii dini. Hujui kama wewe ukiondoka shehe huko mbele hapa, atakayerithi atasogea, manake tunaondoka kwa foleni kwenda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aliyeko mbele akiondoka, wa nyuma anafuatia, ndio tunakusindikizana. Lakini je, hii dini itakuwa mgeni wa nani? Kama wewe una elimu ya kutosha, alafu walioko chini huwasimamia wakaipata elimu leo, na wewe ukiondoka duniani nani atarithi elimu? Wakati tumeambiwa tuirithi, na ndio maana tangu Nabii Muhammad mpaka leo elimu ipo, lakini wallahi elimu ya dini inakimbia kidogo kidogo kwa sababu ya maadili, kwa sababu Qur'an kuanzia sura ya kwanza mpaka ya 114 ni maadili matupu, yote ni maadili, hakuna aya ambayo haizungumzi maadili. Na Mwenyezi Mungu kaipigia mifano katika Qur'ani kuonesha kwamba Allah hataki mchezo. Mungu hataki mchezo. Rudi kwenye maandiko, angalia kisa cha Nabii Nuhu, Surati Hud aya 45 na 46. Surati Hud, angalia Mungu anasemaje. Nabii Nuhu, wakati kisa cha Nabii Nuhu na mtoto wake, anamwambiaje Allah Subhanahu wa Ta'ala? Wanada Nuhu rabbahu, alinadi Nabii Nuhu kumwambia Mola wake, ya Rabbi, ewe Mola wangu, inna ibni min ahli, hakika huyu ni katika watoto wangu. Inna wa'daka alhaqu anta ahkamul hakimina, hakika hali yako ni ya kweli na wewe ni bora kuhukumu. Mungu akamwambiaje? Qala, akasema Allah kumjibu. Mungu habebesi jicho kwa jambo ambalo ameshaliahidi. Qala, akasema ya Nuhu, ewe Nuhu, ewe Nuhu, hakika huyu mtoto wako si miongoni mwa watoto wema. Innahu laisa innahu amalu khairu salih, hakika huyu si katika watoto wema. Laisa min ahlika, si katika watu wako. Ewe Nuhu, huyu si katika watoto wako. Akamwambia, ewe Nuhu, nakuhusia usije kuwa miongoni mwa watu wajinga, usije kuwa miongoni mwa watu wajinga, kwa sababu unaniomba jambo ambalo nishakwambia kwamba mtoto wako si katika watu wako. Sasa Allah anamwambia in aidhuka, mimi nakupa wadhi ya Nuhu, nakupa wadhi usiokuwa miongoni mwa watu wajinga. Sasa kama Allah mtume wake anampa neno kali kama hilo, anamwambia nakupa wadhi usiokuwa miongoni mwa watu wajinga, ewe Nuhu, wewe unategemea nini mimi na wewe kama kafu? Kama Nabii Nuhu kipenzi kitukufu cha Allah anamwambia Nabii Nuhu pale pale akatubu kwa Mola wake, akamwambia Mola wangu nikuombe unisamehe, nimezungumza jambo ambalo sina elimu nalo, hakika wewe unajua ya ghaibu. Mungu akamjibu, nimekusamehe, teremka kwa salama kwenye jahazi, nenda kaanzishe familia. Sasa kama Allah alimkaribia Nabii Nuhu kipenzi kitukufu, akawa mwanae ni miongoni mwa waliozama, je, mimi na wewe tunawapeleka wapi watoto wetu? Fakana minal mughraqina, akawa ni miongoni mwa waliozama, mimi na wewe tunawapeleka wapi watoto wetu? Jiulize. Na Mwenyezi Mungu anasema madhambi tunayofanya umma huu, madhambi tunayofanya, Allah anasema walaula kalimatu sabaqtu min rabbika Lakini alisema wa ajalu musamma, lau kana kama si kwamba kalamu ya Mungu ilishapita, sawa, kwamba nitakupeni muhula, sitawaadhibu hapa hapa nyinyi, tungelipata adhabu hapa hapa, kwa sababu vitendo vya liwatu vinavyofanywa ndani ya visiwa hivi, vitendo vya watoto wetu wa kike wanaopiga picha uchi wakizusha mtandaoni ndani ya zama hizi, tungeshaharikishwa wote. Lakini Mungu kachukua hali, asema kalamu yake ilishapita. Walaula kalimatu sabaqat min rabbika, leo kama si kwamba neno la Mwenyezi Mungu lilishatangulia kwamba sitakuadhibuni, tungeshaangamiza wote. Hatuko salama hata kidogo. Tulijua hilo, hatuko salama. Tunawakumbatia watoto, hatutaki kuwafundisha watoto. Imekuwa ni uchafu. Leo watoto wa kiume hapa wanajifananisha na watoto wa kike. Msiba ulioje! Nenda kwenye Riyadh Salihina, hadithi ya 1632, 1631 na hadithi ya 1632 nazungumzia uharamu wa mwanaume kujifananisha na mwanamke na uharamu wa mwanaume kuvaa vazi la kike. Tena Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, hii hadithi imepokelewa na Abu Huraira, mashaka wanafahamu. Kasema hasa laana, Nabii Muhammad anasema huyo laana arrajul yalbasu libsatul mar'a, amemlani mwanaume anayevaa vazi la kike. Leo wavaa madera wajitia mpaka vifuu. Inna lillahi, hamuoni ndugu zangu Waislamu, hawa hamuoni au na peke yangu? Nadhani mnaona watoto wa kiume wanavaa wakati Nabii Muhammad sema laana. Na huyu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Qur'ani inatuambia, anasema Nabii Muhammad, Allah akamsifu anasema in huwa illa wahyu. Hakusema kwa matamanio yako. Kwa hiyo akisema laana kwamba na Mwenyezi Mungu ameshamlani, ndio kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kipenzi chake kitukufu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo Mungu akasema namlani, sawa, arrajul, mwanamume yalbas libsatul mar'a, lakini wal mar'a talbas libsata rajul, naye pia kamdani. Ina maana haya yote hapo. Leo watoto wetu kukiwa na harusi wanavaa vijora,